Yo, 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 yo. Look, look, look. Kwa majina naitwa Jayo. Niko hapa leo kuweza kuongea na nyie mawili au matatu. Nimeweza kupata miss call kutoka kwa watu tofauti tofauti, email, message zote nimeweza kuzipata na nimeshukuru sana kwa watu kuniweza kunitest hivyo. Watu wengi wamekuwa wakinitest, hey Jayo, we mbona unakuwa unatembeza malori au matruck? Unakuwa unatembeza matruck, kwa nini usitupi elimu juu ya kutembeza matruck? Kwa nini usituelimishi juu ya kutembeza matruck? Sisi tunataka tuwe na sisi tuwe tunatembeza, tunataka elimu juu ya hivyo. Nikasema okay, nikakaa chini nikaangalia, nikasema okay, basi acha nifungue channel ya kuongelea juu ya truck. Nikasema hapana, siwezi kufungua channel. Mbona niko na channel mpya ambayo niko nayo. Nilikuwa na moja channel, najua nilifunguaga ilikuwa 2021. Yeah, najua ilikuwa 2021, nilikuwa naongea juu ya matruck na nilikuwa naongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini ile channel sikuweza kuendelea nayo kwa niaba ya mambo mengine, so nikawa nimefocus na hii ya Jayo TV. So na nikasema kwa nini niko na channel ya Jayo TV ambayo inakaribia masubscribe 500 au 600, kwa nini nisiwezi kupana elimu ya kutembeza malori? Basi nikasema okay, sio vizuri, basi acha niwe naweka video hapa kwenye Jayo TV. Kwa hiyo kwenye Jayo TV kutakuwa tena kingine kitengo au kipindi cha kujifunza juu ya elimu ya kutembeza matruck. Kwa hiyo sishangai kuona mambo ya matruck inaingia mle, ujue kwamba nyingine elimu ambayo nimekwenda kuona kwamba watu wajifunze kutoka kwangu nako, kwa ile kidogo ambayo niko nayo watu wajifunze nayo, sababu tuko na watu wengi sana hapa Marekani ambao wanaongea Kiswahili. Asilimia kubwa sana ya watu wanatoka Afrika wanaongea Kiswahili, na Kiswahili imekuwa lugha ya kwanza kuongelewa Afrika, ndio imekuwa lugha ya kwanza kuongelewa Afrika. Kwa hiyo watu wengi wanahitaji wapate, watu wengi wanataka waelewe na wajifunze kwenye lugha ya Kiswahili, lakini sio vibaya kama utapenda kwa Kiingereza, basi nitakuletea kwa Kiingereza, kwa kile Kiingereza ambacho ninachojua. Na sio Kiingereza kizuri sana, ni kile ambacho unaweza ukasikia na ukaelewa kitu. Kwa hiyo ijapokuwa sio Kiingereza kizuri sana, lakini ndio Jayo anaongea Kiingereza na niko namuelewa. So hiyo iko hapo kama utahitaji kujifunza kwenye lugha ya Kiingereza, basi sababu zote hizo ni lugha ambazo Mungu ameweza kunibariki: Kiingereza, Kiswahili, Kibembe, Kifaransa. So zote hizo ni lugha ambazo Mungu ameweza kunibariki. Kwa hiyo kama utahitaji lugha kati ya hizo, basi unaweza kuniambia nikawa nakuletea na wewe hapa hapa kwenye Jayo TV. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye Jayo TV. Kaa karibu na channel yako ya Jayo TV ili uweze kujifunza mambo ya kutembeza truck. Na sio tu kutembeza, kuwekeza pesa, kuwekeza pesa. Kuwekeza pesa, kuko watu wanatengeneza pesa. Pesa mishiko, tukisema pesa wanatengeneza kwenye industry ya truck. Na industry ya truck imekuwa hapa kwa muda mrefu na itazidi kuwa. Itazidi kuwa sababu ninafanya nikiangalia, iko inaenda inaendelea, inaenda inapanda, iko inaenda inapanda, industry ya truck iko inaenda inapanda, sababu watu wengi wanakuwa wanapenda sana kutembeza truck na kuwekeza pesa kwenye truck. Kwa hiyo hivyo ni industry nzuri sana. Na kwa wale ambao wanasema hey, industry hii truck itakatika siku mbili zijazo, Mimi Jayo nasema no, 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 no. Sababu ya nini? Truck sio kitu ambacho kitaisha leo au kesho, kitazidi kuwepo. Kwa sababu gani? Truck ndio inafanya watu wanaishi hapa.
Truck ndio inabeba maji, truck ndio inabeba nguo ambazo unavaa, truck ndio inabeba chakula, truck ndio inabeba vitu vya manyumba, truck ndio inaleta magari, truck ndio inaleta zingine truck, truck ndio inatengeneza barabara, truck ndio, yani truck ndio inafanya kila kitu. Asilimia kubwa sana inatengenezwa na truck, asilimia kubwa sana inaletwa na truck, asilimia kubwa sana truck ndio inakuwa inatoa kutoa fasi fulani kupeleka fasi fulani. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba truck ni kitu ambacho kitakuwa pale milele na milele. Na hapa kwao wenyewe wanasema eti kwamba truck baadaye itakuja kuwa ku take over na robot. Ni vigumu sana robot ku take over usafiri wa truck, sababu kuko zingine kazi ambazo kama hizi ma flatbed, oversize, hizi zote hivi, nikiongelea oversize yani naongelea yani ile mizigo ambayo imepita kiasi, imepita uzito. So yeah, ile mizigo ya vile mara nyingi ile macheni kuweka kwenye truck, yani inahitaji mpaka akili ya binadamu pale, hitaji roboti. Unahitaji mpaka akili ya binadamu, sio ya kusema eti kwamba robot itakuja kufanya kazi pale. Binadamu ndo anahitaji akili nyingi sana pale. Anataka afunge zile chene, anatakiwa atafute trailer ambayo ina tairi 10. Kwa hiyo hivyo unakuta bado mtu ana nafasi kubwa sana ya kuweza kutembeza truck. Kwa hiyo tusikalii kubebwa na mitandao na watu kutudanganya. Wewe kama umeona kwamba unahitaji kupata elimu ya truck, hii ndio channel ambayo unafaa kuwa. Nakukaribisha, karibu kwenye channel yangu ya Jayo TV. Hii ndio channel unafaa kuwa. Nitakuwa nakuletea kila kitu hapa, kuanzia mambo ya jinsi gani unaweza kuwa owner operator, jinsi gani unaweza kumiliki truck bila hela, jinsi gani unaweza kupata license, shule gani uende, nini cha kufanya, kampuni gani nzuri inalipa vizuri, sababu hapa truck ndo inatengeneza pesa. Truck ndo inatengeneza pesa. Madriver wengi ambao wanatengeneza pesa hapa ni madriver wa truck, ni wale ambao wanalipwa wanakuta kwa wiki 3,000, 2,000, 1,200, 700, ngapi. Kwa hiyo unakuta dereva wa truck anatengeneza pesa nzuri sana, na haswa ukishakuwa kwenye kampuni nzuri na ukishakuwa na experience yako ya miaka 2, miaka 3, na driving yako record iko sawa, iko clean, hauna vitu vya ma DUI, hauna vitu vya ma accident. Hapo ndo kwenye unatengeneza mshiko sasa. Hapo ndo unatengeneza mshiko sasa. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana tutakwenda kujifunza hapa. Yapo mambo mengi sana tutakwenda kujifunza hapa, na kwa kadri ambavyo nitakuwa napata hizo comment zenu, na ndo nitakuwa nazidi na post kila wakati kila wakati. Kwa hiyo nina elimu kidogo ya kuendesha matruck. Ninakaribia kama miaka mingapi? Miaka kama 3 au 4 hivi niko natembeza. Kwa hiyo ile experience yangu yote ya miaka 4 wewe utakuwa unaipata kwa dakika 3, kwa dakika 18, ukimalizia kwa dakika 30, kwa saa nzima, ambayo imenichukua mimi miaka 4. Imenichukua mimi miaka 4, wewe unaichukua tu kwa saa nzima, kwa dakika 30, chini ya dakika 30. Unaona ni kitu cha muhimu sana na ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea hapa kwenye Jayo TV. Kaa karibu na channel yako ya Jayo TV. Nitakuwa nakuletea kila wakati mambo ya kuhusiana na truck. Ninakukaribisha, karibu, karibu, na Mungu azidi kukubariki. Bye.
Jayo TV, kinara cha kukuletea yale unayoyataka.